Huduma ya Ukombozi TV tunakualika tena katika kipindi chetu cha Kutoka Magazetini mchana wa leo. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Akio, na tunakualika kuambia kwamba leo ni Jumatano, kesho itakuwa ni Alhamisi ya tarehe 2 ambako kutakuwa na ibada kubwa sana ya hitimisho ya ibada ambayo ilianza wiki iliyopita Alhamisi. Ni ibada ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Tumeona yale yaliyotokea, jinsi watu walivyofunguliwa, mtazamaji, kutokea Alhamisi iliyopita mpaka jana Jumanne, namna watu walivyotolewa katika vifungo mbalimbali, namna uzao wa mwanamke uliporejeshwa. Kesho ni hitimisho. Mtumishi wa Mungu amezungumza, akazungumza tena tu kutokea wiki iliyopita, na kesho kutakuwa na maajabu sana, watu watafunguliwa, kutakuwa na miujiza mikubwa, usipange kukosa. Na kama mtumishi alivyosema siku ya jana kwamba ukipata nafasi njoo na mtoto wako mmoja ambaye atakuwa kiwakilishi cha watoto wako wote, mwambie na ndugu yako, jirani na jamaa kuhusiana na jambo hili la ibada kubwa kabisa siku ya kesho. Mtazamaji, karibu sana tuyakamate magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwetu katika studio za Huduma ya Ukombozi TV, na mkononi mwangu nimelikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji, kama unavyotazama kupitia skrini yako katika ukurasa wa mbele, habari kubwa imeandikwa mafanikio makubwa Muhimbili yafanya upasuaji kupunguza matumbo makubwa, watumia dakika 30 mpaka dakika 90. Habari hii inapatikana katika gazeti hili la Nipashe, mtazamaji. Lakini kuna habari inasema Ujerumani yapongeza Tanzania kwa utawala bora. Ni nchi ya Ujerumani, mtazamaji, imeipongeza Tanzania kwa utawala bora. Ni katika maeneo gani? Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatie gazeti lako kisha utalisoma kiundani zaidi. Lakini kuna habari nyingine, mtazamaji, inasema Mwinyi anika Zanzibar ilivyopaa kwa miaka 3, ahidi neema. Ni rais wa Zanzibar Tanzania, Hussein Mwinyi ambaye amezungumza na kusema kwamba na kueleza ni katika mahojiano maalum ambayo amefanya na chombo kimoja cha habari hapa nchini na kueleza mafanikio yake ndani ya miaka 3 kuwepo madarakani kule visiwani Zanzibar. Naliweka kando gazeti hilo, mtazamaji, kisha nalikamata gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele habari kubwa, kuna habari imeandikwa Dr. Mwinyi aeleza safari ya milima na mabonde visiwani Zanzibar. Lakini kuna habari inasema matumaini bima ya afya kwa wote, asema waziri wa afya Ummy Mwalimu. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV. Lakini kuna habari inasema Ujerumani kurejesha mabaki miili ya Watanzania. Hii ni habari mtazamaji inayopatikana katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania kwamba Ujerumani ina mpango wa kurejesha mabaki ya miili ya Watanzania waliokufa enzi hizo, pengine ni kwenye vita ama kwenye mambo fulani fulani. Basi ukitaka kujisomea habari kwa undani zaidi, jipatie gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema tahadhari mvua ya El Nino, hofu sasa ya pungua. Unajua mtazamaji, kulikuwa kuna taarifa juu ya mvua ya El Nino kwamba ingenyesha na kuleta madhara katika maeneo fulani, lakini TMA wametoa taarifa kwamba Watanzania wasiwe na hofu kuhusiana na jambo hilo. Naliweka kando gazeti hilo kisha nalikamata gazeti la mwisho, mtazamaji, ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloandika habari mbalimbali za michezo na burudani. Katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Gamondi Mbrazil mikwara mingi. Huyu ni kocha wa Young Africans pamoja na kocha wa Simba Sports Club kuelekea dabi ya Kariakoo inayotarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili wiki hii. Itakuwa ni majira saa 11 katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Lakini kuna habari inasema Master United waona tatizo. Ni tatizo gani? Jipatie gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inasema mashabiki Chelsea pressure iko juu. Ni kwa nini mashabiki wa Chelsea pressure zao ziko juu? Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, jipatie gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inasema Mwinyi abadili upepo wa ndondi pale visiwani Zanzibar. Kufikia hapo mtazamaji, mimi nikwambie sina la ziada katika kipindi cha magazetini leo, lakini kesho ni Alhamisi, itakuwa ni tarehe 2 Novemba. Hii ni mwezi wa 11. Leo ni tarehe 1, kesho ni tarehe 2. Kutakuwa na ibada kubwa sana mapema mapema katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Kama unatokea Arusha mjini, shuka maji ya chai Sabato. Kama unatokea Moshi, shuka maji ya chai Sabato. Hapa ndipo palipo ukumbi wa Huduma ya Ukombozi.
Na kesho mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lakio atauwasha moto. Naitwa Imani Michael.